Mtazamaji karibu, hii ni Vibes on Tap. Jina langu ni Namick na tupo kwenye mwendelezo wa simulizi ya Latent. Kama ni mtu ambaye unatufuatilia episode zilizopita, nilifanya interview na mama wa watoto watatu ambaye alikuwa anapitia maisha magumu na bado anapitia, lakini sisi kama Watanzania ambaye ataguswa tunaweza tukamsaidia akaondokana na hali ambayo inamkumba kwa wakati huu na wakati ambao alishawahi kupitia yamepita. Kwa hiyo leo nipo na mtoto wake ambaye ni wa kwanza, na tunajua mtoto tuliambiwa ana baba yake tofauti mbali na baba wa wale watoto wawili. Kwa hiyo nimetamani kusikia sana story ya huyu mtoto. Najua ana vingi ambavyo amevipitia yeye kama mtoto wa kike, lakini pia bado ni mdogo, ameanza kulea wadogo zake kabla yeye mwenyewe hajakua. Kwa hiyo tutasikiliza, najua kuna kitu ambacho kitatugusa, najua kuna kitu ambacho kitatufunza, lakini pia kama una chochote cha kuwachangia, tutaweka namba za simu hapo chini, unaweza ukatoa chochote kwa ajili ya kuwasaidia.
Nilivyokuwa chekechea, mama alikuwa ananiacha mwenyewe anaenda kufanya kazi ya kufua. Voni alikuwa ni changa na tambaa, atuachii maziwa. Alafu alivyokuwa atuachii maziwa, akawa anaondoka, anarudi usiku. Alivyokuwa anarudi usiku, mwambia kwa nini hujaniachia chakula? Ananiambia nendeni kala, akaniambia nendeni kalaleni. Tukaenda kulala. Voni akawa analia usiku. Baba akatuletea chipsi, akamtengea Voni nyingi, mimi nikatengea kidogo. Mama akaniambia nikalale, akaniambia usiogope, hamna shida, kwa sababu huyu ni baba yake Voni, sio baba yangu, baba yangu ni mwingine.
Pole sana kwa yote ambayo umepitia. Na mama anafanya kazi gani?
Kama kuna mahali akiwa anaenda, anakuwa anafua nguo, anaosha vyombo, anadeki.
Na anaosha vyombo, anafua na anadeki. Alafu anarudi usiku, na wakati huo alikuwa hajakuachia maziwa ya mtoto. Ulikuwa unakosa kitu cha kumpa. Na hapo mdogo wako anaitwa nani?
Voni.
Voni. Voni alikuwa na umri gani wakati huo?
Voni alikuwa na miaka 2.
Alikuwa na miaka 2. Na sasa hivi ana miaka mingapi?
4.
4. Kwa hiyo wakati ana miaka 2 ndio ulikuwa unashinda naye mama akiwa anaenda kufanya kazi za kufua kwa watu. Pole. Na vipi kuhusiana shuleni? Shuleni mambo yanakaaje?
Shuleni mama alikuwa anamruhusu mwalimu anipige kila mahali. Nikiwa ananipiga kichwa, ananipiga kokote. Nakuja sengine namlalamikia mama, naumwa kichwa, naumwa tumbo. Mama ananiambia utajua mwenyewe sijui nini nini. Sasa yeye anaendelea sasa na mambo yake huko, anaenda sijui kufanya nini. Sasa mimi nakuwa sasa hiyo niko shule. Mwenzangu ananipiga, mwalimu naye ananichapa.
Wanakuonea.
Hawezi hata kanionea huruma. Yeye ananichapa tu ili mradi amenichapa.
Wazazi jamani, wazazi. Hawa watoto mnajua vile unavyomkua ndo atabakia na hizo memories mpaka atakavyokuwa mkubwa. Mzazi unamruhusu mwalimu amchape mtoto wako kila mahali, anachapwa. Mnatakiwa muwe mnafuatilia maendeleo ya watoto shuleni. Kuna watoto wanauawa shuleni kwa ajili ya wazazi kutotilia mkazo mambo ya watoto wao. Mtoto anarudi nyumbani anakwambia mama, nimepigwa hadi kichwani. Usimwambie mtoto utajua mwenyewe, sijui wewe ndio umekosea. Msikilize mtoto wako, huenda kuna kitu ambacho unatakiwa usikie kuhusiana na maisha yake huko shuleni, namna anavyokaa na walimu, namna anavyokaa na watoto wenzake. Si ndio bana? Kwa hiyo wazazi muwe makini sana kwenye malezi, kwa sababu vile unavyomkuza mtoto wako, iko kitu atabakiwa nacho mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ukimtunza kwa upendo atakuwa hivyo hivyo. Ukimtunza kwa kumuongelea maneno mabaya ya kashfa naye atakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tujitahidini sana sana kwenye malezi. Hamna mtu ambaye ni bora kwenye malezi, lakini kwa kusaidiana, mwalimu msaidie mzazi, mzazi msaidie mwalimu, ili watoto wakue vyema. Na ushawahi kumshirikisha babako kuhusiana na wewe kupigwa?
Babangu sijawahi.
Hapo ni baba yupi sasa? Tunaongelea babako mzazi. Babako mzazi yuko wapi?
Babangu mzazi. Mama aliniambia kuna mahali alikuwa ameenda kufanya kazi.
Na unajisikiaje kusikia maneno kama hayo?
Yaani najisikia vibaya.
Usilie sasa.
Natamani kumuona, natamani siku nimuone baba yangu.
Nimuone kama alivyo, na sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona babangu tangu nizaliwe. Yeye ndo amefanya azae, amefanya mama azae, anizae mpaka sasa hivi nimekuwa mkubwa.
Pole, usilie, usilie. Futa machozi. Futa machozi. Pole. Utamuona, sawa? Mungu atakujalia, na si kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anatakiwa abakie milele, sawa? Jifunze kwamba kuna watu watakuja kwenye maisha yako na wataondoka, wengine ni wabaya, sawa? Wengine ni wazuri. Hata kama babako hajakulea, kuna ambao watajitokeza watakusaidia. Watanzania jamani, mtoto huyu anahitaji msaada. Anahitaji msaada, roho yake inamuuma sana, hajawahi kumuona babake na natamani hata siku moja amuone kutokana na maisha aliyoyapitia. Ikatokea babako amekuja leo anataka kuchukua akakulee, itakuwaje? Je, utaenda?
Nitaenda maana nimemisi baba yangu.
Kwa akikuchukua leo utaenda? Alafu na wadogo zako utawacha wapi?
Naweza nikaenda nao.
Ukaenda nao kwa babako. Jamani. Kama ni mtu wa kutufuatilia utakuwa umeangalia au kusikiliza ile simulizi ya mama watoto watatu. Leo nimepiga story na mtoto wake wa kwanza, ni wa kike, ana miaka 8 tu, lakini ni mtu ambaye amekuwa akihudumia wadogo zake, kuwalea pale ambapo mamake hutoka na kwenda kujitafutia kipato kwenye kazi ya kufua, kuosha vyombo pamoja na kudeki na kazi nyingine ndogo ndogo, ili aweze kumsomesha huyu, lakini pia kuwatafutia pesa ya kula. Nikumbusha, anayesoma ni huyu mmoja, anayemfuata wa miaka 4 ameshindwa kwenda shule kutokana na ukosefu wa ada. Alianza lakini hakuweza kumalizia kwa sababu ya ukosefu wa ada. Mdogo wake wa mwisho ana miezi 8 tu. Kwa hiyo mama huwa anaenda kufua akiwa na mtoto wa miezi 8 mgongoni ili apate pesa kujikimu yeye pamoja na familia yake. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa ajili ya simulizi nyingine kama hizi, tafadhali tu follow kupitia Vibes on Tap. Hiki kipindi ni cha Latent. Mimi ni Namick, hadi wakati ujao, naenda.